Ebana, Queen Darleen uzalendo umemshinda na hatimaye sasa ameamua kurudi kwenye Queen Darleen wake hule, sio mwanahawa hapana. Amerudi kwenye Queen Darleen wake. Unafahamu kipindi cha nyuma hapo kabla hajaolewa wengi sana walikuwa wanamuita Tom Tom hivi boy kwa sababu ya mavazi yake, swag zake, sauti yake na kadhalika. Lakini tukaona amebadilika mara tu baada ya kuingia kwenye ndoa ama kuolewa, kuanza familia mpya na Isihaka Mtoro. Queen Darleen akabadilika, akawa havai tena nilia mapenzi, akawa hana tena swag za kiume, akawa anavaa vizuri, mahijabu manini, ehe, mwana hawa huyo. Lakini pia na makeup ikawepo, watu wakasema aisee, kumbe Darleen ukipaka makeup kidogo unakuwa mzuri na mambo mengine kama hayo. Unafahamu bana, ndoa lazima imbadilishe mtu. Ukiingia kwenye ndoa unatakiwa uwe na utulivu kwa tabia fulani hivi ambazo ulikuwa nazo awali, labda kwenye kipindi cha nyuma, hata kabla haujawa serious kwenye mahusiano ama hujachumbiwa, haujafanya nini, zinatakiwa zibadilike badilike. Yani ndoa inatakiwa iheshimiwe na watu wote, kwa inabidi utulie pale, uwe mke sasa. Ehe, sio bidada ama binti tu, yani uwe mke kabisa. Unajua kuwa mke napo ni cheo kingine, kwa kuna vitu pia vinatakiwa vibadilike. Kwa hiyo tukamwona Darleen bana amebadilika. Nashangaa sasa hivi ameanza kurudia yale mambo yake ambayo alikuwa anayafanyaga kipindi kile, muonekano wake, jambo ambalo watu wamelitafsiri na kusema kwamba da, kumbe Isihaka alikuwa anakufunga Yani alikuwa anakubana bana. Watu wanamwambia kwa umeamua kurudi kwenye utomboi, huku wengine ikiwaaminisha zaidi kwamba huenda hakuna kweli kinachoendelea kati yake na mume wake, kwa sababu haiwezekani kwamba ulibadilika alafu baadaye ukaja ukayarudia tena yale maisha ambayo ulikuwa zamani. Je, ni kitu gani? Japokuwa tunakujua wewe ni msanii sawa, labda ni katika kazi, kwa sometimes unatakiwa uwe hivyo, lakini mbona haukuwa hivyo? Na ni kweli hata kazi pia Queen Darleen hakujihusisha muda mrefu sana tangu aingie kwenye ndoa, na watu wengi sana mashabiki zake wamekuwa wakimisi vitu vingi kutoka kwake, ladha mziki wake, vile anavyorapu na kadhalika. Kwa labda tuseme ni picha ambazo zinaonyesha location, labda kwa location kuna kitu anakiandaa, au labda amerudi kule kule ambako alikuwa, kwa kuwa sasa hivi kile kitu ambacho kilikuwa kinambana na kumzuia yeye asiwe Darleen awe mwana hawa ndo sasa hivi kimefunguka. Kwa hiyo amerudia maisha yake yale yale, huku wengi wakimkosoa pia hata kwa upande wa mavazi, wanamwambia Darleen, hivi wewe una role model kweli? Hivi ni nani ambaye anakuinspire kwenye mavazi? Nani ambaye anakushauri kuvaa? Kwa sababu kwenye hizo picha ambazo location yake inasoma ni kama Zanzibar fulani hivi, ameziposti ameposti siku ya jana kama sikosei, of course, na siku moja, yani muda ambao nimeenda kucheki mimi ilikuwa na masaa 24, maana siku moja tayari imeshapita. Yuko na nguo fulani hivi, ni mavazi ya Zanzibar sawa, I can say, kwa sababu amevaa ile gown refu kabisa. Na hiyo kama kasurali fulani, kapedo fulani hivi, lakini rangi sasa, tatizo rangi, watu wameanza kuzidisha kwamba hivi wewe jamani Darleen, utaweza lini kuvaa, utaweza lini kujipangilia mavazi? Naona mastaa wenzako pia hata ukiwatazama unashawishika kuendelea kuwatazama pia, hata kuendelea kutazama kuwatazama tena, ama kuendelea pia kutazama kazi zao, kwa sababu wanakuwa na muonekano mzuri, wanakuwa wanajipangilia katika mavazi. Sasa wewe Darleen jamani, ndio nini kutuvalia nyekundu na pinki? Wewe ushawahi kuona hizo rangi zinarandana? Ushawahi kuona hizo rangi zinakaa sehemu moja, ni kwamba kumechi? Japokuwa siku hizi ni mwendo wa crazy color. Unaweza mtu kavaa orange alafu juu njano. Kwa hiyo si jambo la kutisha sana, japokuwa Darleen wamemtafsiri vibaya na kumwambia ni kwenye mavazi ni zero kabisa kabisa kabisa. Sijui hata ni role model wako ni nani huyo ambaye anakushauri uvae vitu hivyo. Lakini pia pose alilokaa nalo, kofia aliyokuwa amevaa ni vitu ambavyo watu wamevitafsiri tofauti tofauti kwenye upande wa comments. Yeye ameposti hizo picha slide kama 4 hivi. Then hajaandika kitu zaidi ya kuweka vimoji, kaweka kimoji cha love, then kata kaweka bendera ya Tanzania pale emoji pia, akamalizia na emoji ya love. Unaona? Sasa comment ni nyingi. Huyu hapa alicheka afa akasema Isihaka, Mungu anakuona. Yaani kwa maana kwamba anamaanisha kwamba Isihaka ulivyomfanya mwenzako Mungu anakuona. Hizi zote ni stress, wala asingekuwa hivyo, ila ni stress ambazo umemsababishia mwenzako mpaka maisha yake yameamua kuwa hivyo tena. Huyu hapa mwingine alicomment akasema siku hizi unatuvaliaga nini Mama B? Lakini mwingine hapa akaja, jamani pink na red kweli kweli kabisa, Queen Darleen pink na red, alafu akacheka sana. Huyu hapa anasema mapenzi mabaya jamani, Queen kawa kama muhuni mvuta unga, pozi lake alilokaa lile. Alafu wengine wanamwambia yani ni mtu ambaye sura tayari alishakomaa. Jamani, hivi umri wa Queen ana miaka mingapi? Au ndo Basi unajua kuna watu wengine wanaweza wakawa na umri mdogo lakini sura tu zikawa zimekomaa kwa sababu tumetofautiana, yani familia zetu. Yani kuna vitu vya kurithi vingine. Kama baba ana sura hii na muonekano huu na mama ana muonekano huu, na mtoto pia kuna vitu ambavyo ataviiga, atavichukua pale kwa mama na baba, ama kama ukoo familia iko hivyo. Kwa labda Darleen ana umri mdogo tu, sema ndo hivyo. Na kama anavyoonekana na watu wanamuhoji hivyo. Huyo hapa anasema hata sijui nacheka nini. Mwingine hapa akaja akacomment akasema uwe unaenda location tu dia dia dia, alafu jifunze kupangilia nguo ukizingatia we star. We uone hata picha za wenzio kwa star, kwa style hii, aha, itakuwa Isaka alipata washauri. Yani anamaanisha kwamba huwa unaenda location tu dia dia, ila jifunze kupangilia vizuri mavazi yako ukizingatia wewe ni star mkubwa, una jina ile mbali na jina tayari pale kwenye familia ya Diamond Platnumz, watu wengi sana wanakuona na wanakufuatilia. Uone hata picha za mastaa wenzako huku wakipiga na pangilia mavazi, posti zao kuzipangilia vizuri, mtu mpaka unapata hamasa ya kuendelea kutazama tena na tena. Sasa wewe jamani, mbona hivyo? Isaka kweli alikuwa anaishije ishije naye? Akamalizia kusema hapa Isaka atakuwa alipata washauri na ndio maana labda kuna vitu ambavyo vimepungua. Huyu hapa anasema hii picha ya kwanza nilijua Dulavane jamani. Huyu hapa anasema hivi role model wako nani? Yaani kamuuliza Darleen kwamba wewe role model wako nani unayemfuatilia hasa kwenye mavazi na kwenye swaga swaga zako hizo. Sababu unajua ma role model kwenye maisha ya binadamu ni yanasaidia sana. Kuna role model wako si lazima uige kila kitu, bali kuna baadhi ya vitu fulani hivi yani unatakiwa uvichukue. So uvichukue kila kitu na ufanane naye kila kitu, hapana. Sasa na watu wengi sana tumeona wana role model wao katika maisha ama katika shughuli zao, kazi zao wanazozifanya, kama ni muziki, kama uigizaji, kuna ma role model ambao wanawatazama. Na huwezi kuwa na role model ati ni mtu wa chini chini, hapana. Unaona yule unakuwa na role model yule ambaye amepata mafanikio zaidi katika kitu ambacho anakifanya. Unaona? Huyu hapa mwingine alisema huko usoni ni umezeeka, au mwingine akaja akamwambia Mama B. Huyu hapa anasema kwamba we hunaga mapoze, lakini mwingine hapa akaja akacomment akasema dada, siku zinavyoenda na sura inazidi kukomaa tu. Jamani. Huyu hapa anasema umekosa sehemu za kupiga picha dada. Sasa si yupo location. Yupo Zanzibar na bila shaka kuna kitu ambacho anakiandaa. Tunafahamu ni msanii, sio kwamba ameacha kuimba. Ni basi tu familia na mambo kadha wa kadha yamemfanya ndo vile awe kimya, lakini kama ameshaanza kurudi hivyo na swaga hizo ambazo alikuwaga nazo zamani za Queen Darleen sio mwana hawa, basi tunaamini kwamba kweli kuna vitu ambavyo anataka kuvileta kwa ajili ya kuwafurahisha mashabiki zake, ikiwa ni muda mrefu sana amekaa kimya. Huyu hapa anasema wewe naye nguo zako unamuiga Koffi Olomide. Huyu hapa anasema unakwama wapi kwenye kuvaa dada? Mwingine alikuja hapa akacomment akasema sasa Mama B, pinki na nyekundu zinapandaje jamani? Jifunze kupangilia nguo bana, tunakupenda. Huyu hapa anasema da, hiyo barakoa angalia isije kukunyonga, ufe ukorofi huo. Mwingine akasema wewe naye kuvaa hujui ka. Mwingine aicomment akasema da, yani hapo Sabra hawezi kuwa na wasiwasi hata maana du. Ayo bana, haya mambo haya, the way kama una mke mwenzako basi kuna yale mashindano fulani kwamba unafanya kitu ambacho ye kitamuumiza na apate shida sana juu ya kukufikia. Sasa huyu anasema kama ndo uko hivyo basi hata huyo Sabra mke mwenzako hapati wasiwasi kabisa, kwa sababu anajua yani bado sana huwezi kumfikia hata kidogo. Huyu hapa alicomment hapa akasema mbona kukonda hivyo au ni macho yangu? Mwingine hapa alikuja akacomment akasema kwa hiyo ndoa imeota mbao, umeamua urudi kwenye utomboi. Huyu hapa anasema toa ngoma dadangu, muda unakuacha. Mwingine alisema hapa huna jipya wewe, pumzika ule watoto wa mdogo wako tu Mondi, kwenye muziki hatukuhesabu tena, waachie wakina Zuchu. Huyu hapa anasema you look good jamani. Ni comment moja tu hapa nilosema, yani inayomzungumzia ama iliyomsifia, nyingine zote zimemponda. Huyu hapa anasema utakufa bure dada, just move on. Huyu hapa anasema dada, kwa hiyo lini utaachia songe tuendelee tuenjoy maana, tuendelee kuenjoy maana tumekumisi. Huyu hapa anasema hiyo picha namba 2 nikajua ushajinyonga tayari. Huyu hapa anasema nikushukuru tu kipenzi, kuna umri, nikushauri tu kipenzi, kuna umri ukifika achana na swaga za kuvuta bangi. Sasa una watoto wawili, ulitakiwa kuchange. Kama una biashara zako deal huko, kwani humuoni Wolper? Badilika bana, hiyo migunia gunia unavaa.
Haiendani na wewe, halafu unapendeza sana ukiwa wavaa kiwife material. Haya, kwambia mimi kuna watu wengine ambao huwa wanashauri mazuri, kuna watu wengine wanashauri mabaya. Sasa huyu hapa amemwambia kabisa kwa upole, kwa lengo la kumshauri Darling na kumwambia kwamba kuna stage fulani vya umri ikifika unatakiwa uachane na baadhi ya mambo fulani, kwa sababu usijilazimishe kuendelea na ujana, usijilazimishe kuendelea na kwa tunaona kabisa umri haukufai kuendelea na hayo, unaona. Yani kwamba umri fulani ukifika achana kabisa na swag za bangi. Ukizingatia wewe una watoto wawili, ulitakiwa kubadilika. Hata mambo ya mziki pia labda ungetakiwa uyaache kwa huyu anavyomshauri na kuanza kudili na biashara tu, kama Wolper amemtolea mfano Wolper. Na Wolper ni kweli tangu aingie kwenye mahusiano yake hayo mengine na huyo Rich Mitindo amebadilika sana, na hata mara baada ya kupata mtoto amebadilika sana sana, maisha yake yamekuwa amebadilika sana. Kwa hiyo anamwambia wewe humuoni, huoni kwa Wolper namna ambavyo amebadilika. Anamwambia amebadilika bana, alafu hiyo migunia sasa amerudi pale pale kwenye nguo, kwamba migunia unayoivaa hizo nguo unazovaa haziendani na wewe. Unapendeza zaidi ukiwa kiwife material, yani ukivaa mavazi fulani ambayo ukiona unajua kabisa yes, huyu ni mke wa mtu, sio hivyo. Huyu hapa anamwambia utakufa wewe. Huyu hapa anasema wanaume balaa. Mwingine akasema kwamba jamani huyu Nasibu kamkataa bure baba yake. Akasema tizama leo Darling hii picha alivyofanana na kaka yake, ama mtoto ana laana yule. Kwa anasema kwamba yani Darling anafanana sana na Diamond, sema tu ndo vile amekataliwa uko umejaa kule. Huyu hapa anasema dada hujui kuvaa kabisa wewe, redi na pinki wapi na wapi. Mwingine akasema kwamba pole dada, siku hizi hatukuelewi hata kidogo, yani la kweli malipo ni hapa hapa duniani. Huyu hapa anasema Queen umeisha. Anasema da nini mbaya sukari ya Isaka Mtoro mama, maana rangi haziendani, ama umeamuaje? Au vile ulikuwa mrembo kabla ya ndoa, kweli ndoa ni ndoano aki. Unafanya tuogope. Aki Red na Pink series na meneja wako amekunyamazia, hata ungebaki vile vile. Huyu hapa anasema hivi Queen lini utajua kuvaa wewe? Ilobazee na batiki na tight ya pinki wapi na wapi ka? Mwingine anasema yala Queen Darleen umetisha hadi wewe socks za wanafunzi. Haya, huyu ameibua lingine kwa maana kwamba Darling kuna socks ambazo amezivaa kule chini, huyu anasema ni socks za wanafunzi. Wanasema stress mbaya jamani, uliona umepata kumbe umepatikana. Alafu akacheka akasema maana sio kwa kuringa naye kule mume wa mtu, sasa umekomeshwa, pambana na hali. Unaona comment ni nyingi sana jamani. Huyu hapa anasema kwamba da Queen kapungua sana ise, huyu Isiaka huyu, we ngoja tu. Mwingine alicomment akasema yani ulivyoachana na Isiaka ndo umezidi kuorojeka my dear, ningekuwa mimi ningeacha hata kwenda photoshoot. Haya, hizo ndivyo comment zinavyosema. Wengine wanamwambia umevaa soksi za mwanafunzi, wengine wanamwambia red na pinki ni vitu viwili tofauti, vaje nguo hizo, huku wengine wakimwambia kwamba yani the way alivyo sasa hivi angeachana kabisa na huo na hayo maisha ambayo yani alikuwa anaishi awali. Sasa hivi angefocus na vitu vingine kama ni biashara, muziki angeachana nao, mavazi pia angebaki tu vile vile ambavyo alikuwa anavaa kipindi kile alivyoanza tu kuchumbiwa na Isaka na kadhalika. Yani haya ambayo anayavaa sasa hivi kuwa kitomtom nini nini kiume kiume hayamfai kabisa, kuzingatia tayari ana watoto wawili. Kwa hiyo kuna muda ukifika mtu unatakiwa ubadilike kulingana na umri husika, lakini kama sio umri bali ile self respect yenyewe. Hata kama kuna maisha ya usanii lakini natakiwa pia uangalie haya. Hayo ni mambo ambayo ama maneno ambayo ameshauriwa Darling na Darling kutoka kwa mashabiki zake. Je, wewe una ushauri gani kwa Darling? Na hivyo alivyorudia hivyo kuvaa kofia na swaga za kiume, je, wewe unahisi ni kwa sababu tu alivyokuwa na Isaka labda alikuwa anafungwa fungwa, kwa maana ya kwamba kwenye maisha ya ndoa hautaki tena kufanya yale kwa sababu unatakiwa uheshimu ndoa yako, mume wako yupo hapo na kadhalika. Wewe unahisi hiyo ni dhahiri kabisa kwamba ameachana na Isaka ndio maana amerudia yale maisha yake ya zamani kipindi kile kabisa, swaga swaga zake alivyokuwa msanii? Drop comment yako niambie, lakini kwa habari nyingine endelea kutufuatilia kusubscribe channel hii Mary Joseph.